Bwana, mimi nashukuru, nawashukuru pia na nyinyi wanahabari kwa kuambatana na sisi kuja kumtembelea rafiki yetu Jose Kigambo Nino, au vipi bwana? Kuna siku moja Twitter kule mimi niliandika machizi wetu wasipewe mic, kwa sababu niliona video ya Jose ilikuwa ina trend, yupo kwenye situation mbaya yani. Kwa nikaandika hawa ambao wanawapa mic ya machizi ndo ambao wanazidi kuwadhalilisha. Lakini nilipata comment za tofauti sana, machizi walinichamba sana nini, mpaka wengine marafiki, kwa nini wanyimwe mic, roho mbaya tu hiyo. Lakini mimi nilichokuwa namaanisha tujaribu kuficha zile aibu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakukuta au zikamkuta mtu yoyote akiwa kwenye situation mbaya. So leo nimekutana na Jose, nimefurahi. Nilitegemea nitamkuta labda hawezi kusimama kwa namna ambavyo stories nilikuwa nazisikia, lakini namuona Jose yuko fresh, na nimependa kingine, anasema yeye anachokitaka ni kupata maiki siku ya tarehe 10 Julai. Nafikiri hilo fidi liko upande wake, ataliangalia. Kuelekea kwenye hili tamasha letu, huu ndo utaratibu wetu ambao tumeupanga kujaribu kuwapitia wale marafiki wote ambao tulianza nao safari na tulitamani kuwa nao hata kama wako na shida fulani, tunaenda tunawashika mkono popote pale ambapo tunadhania tunaweza kuwashika, ili mradi tuwe wote kwenye hii sehemu ya hii safari. Kama hii leo tumemwibukia Jose, amesema nataka kuimba, sisi tutafanya juu chini afanikishe ile zoezi lake kupitia Bwana Farid Kubanda. Lakini pia tumemletea baadhi ya vitu ambavyo tunaamini vitakuwa sehemu ya yeye kupendeza kwenye hii shughuli yetu, kwa sababu tunajua muda mrefu mwenzetu hajafanya kazi, labda angeshindwa ku afford kupata hivi vitu. Bwana, kuna Adidas utavaa, kuna Sandrozi utavaa Fidi,
Lakini mkumbushe kwa nini umemletea Adidas.
kwa sababu ni kitu ambayo tumeanza nayo toka tunapata akili.
Timu yetu sisi ni old school. Umeelewa vizuri.
Kwa hiyo
Nafikiri unakumbuka nini kama Adidas hii. Hawa ndo wadau wa kwanza kuendorse hip hop kwa kupitia kundi gani lile? Run DMC.
Adidas. Run DMC.
Umekumbuka?
DMC nakumbuka, lakini sikuwa nafikiri kama uko.
Sasa Jose unajua hip hop ndo tukatokea huko. Umeona?
Mbona hii nyekundu, hii nyeusi?
Yes, tumejua, hatujui ni kala gani unapenda, lakini sisi tumetaka wewe mwenyewe utajua unapenda kuvaa ipi.
Design tofauti tofauti.
Humo kuna kiatu kingine. Tommy Hilfiger iko wapi?
Hii
Tommy Hilfiger.
nyeusi ingekuwa ni safi.
Eh?